Basi na shaka mzima wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imekutana leo kwa ajili ya kusikiliza shauri la mapitio ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari mwaka huu kati ya mchezaji Feisal Salum na klabu ya Yanga kama yalivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, hatimaye kamati imetangaza kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa, na hivyo shauri hilo limeweza kutupiliwa mbali. Taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF usiku huu inasema sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili za wahusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu ya Machi 6 mwaka huu. Kwa hiyo tutakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kitajiri katika shauri hilo. Mnyama Simba ametinga kibabe robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuwalaza magoli 4-0 wana Kimanumanu African Sports ya Tanga kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ya michuano hiyo uliochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru. Magoli ya Simba yamefungwa na Jean Beleke dakika ya 36 ya mchezo, Kennedy Juma dakika ya 47, Mohamed Musa dakika ya 69 na Jimson Mwanuke dakika ya 90. Kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda na kocha mkuu wa African Sports Musa Rashidi Omari wamezungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Lazima nikiri kwa sababu kwamba tulikuwa tunacheza na timu ambayo hatuijui. Sio tuijui kwamba hatuifahamu yatokea wapi. No, no, no. Tunacheza na timu ambayo jinsi gani wanavyocheza, jinsi gani ilivyo kiufundi, kinini, tulikuwa tuijui, lazima tuwa ndio maana utaona hata dakika 15, 20 mpaka 25 tulipata tabu. Kwa hiyo tulienda kwa study humo humo na kuwatafutia majibu humo humo. Ndio maana ukaona second half mechi ikawa rahisi kwa sababu tushawajua nguvu yao iko wapi na strength na weakness yao iko wapi. Ndio maana utaona dakika za mwanzo tulipata tabu kidogo kwa sababu tulicheza na timu ambayo hatujawahi kuwaona wala hatujui wanachezaje. Kwa hiyo ukicheza na timu kama hiyo unapata tabu kidogo. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeshinda mchezo wa leo, tunaenda kujipanga mchezo mwingine kwa sababu tuna majukumu mengine mbele.
Tuanze pale kwenye goli la kwanza. Kosa kubwa ambalo tulifanya kwamba the way tunapocheza tutaka golikipa wetu awe kama last defender. Kilichotokea ni kwamba alichelewa, alikuwa yuko mbali na eneo lilipopigwa mpira ndio akawa anatoka, akawa amechelewa, akachelewa, tukaruhusu lile goli. Lakini tukasema tunaenda kukaa vizuri na vijana tuzungumze, tuliweke sawa. Lakini the second half tulivyokwenda naona kama watu walitoka mchezoni. Hatuelewi, tumefungwa magoli rahisi sana, lakini unajua timu ina angalau experience wa player watatu, wengine wote ni wachezaji ambao wanakuja sasa kwenye mpira. Kwa hiyo temper ya mchezo na nini the way, nafikiri ndio kitu kimechangia kipindi cha pili performance kidogo ikawa imedrop, lakini otherwise nimeridhika na kiwango ambacho tumecheza, kwa sababu tumecheza na timu kubwa, experience player wengi wanajua namna ya kucheza na mechi kubwa kubwa, mechi kama hizi kucheza wachezaji wa aina design yetu wanajua wacheza nao namna gani. Kuna kitu sisi tumepata tunakichukua tunaenda nacho kwenye championship, kwa sababu nafasi tuliopo sio nzuri sana kihivyo, na tuna mechi za karibu mbili za away. Kwa nikarekebisha hivi nika apply away niweze kupata angalau alama 4 katika mechi zangu mbili za ugenini.
Mshambuliaji kinda wa Simba Mohamed Musa baada ya kufunga goli la kwanza la kimashindano tangu ajiunge na timu hiyo wakati wa dirisha dogo la usajili mwezi Januari mwaka huu, ameeleza furaha yake huku akimtaja mama yake mzazi kwamba alimtabiria kufunga goli kwenye mechi yake ya kwanza ya kimashindano atakayocheza.
Mimi nadhani kiufupi nina furaha kwa sababu nimefunga goli mechi ambayo muhimu, mechi ya FA ni mechi ambayo muhimu sana, na goli hili kwangu furaha yangu ilikuwa kubwa kwa sababu wazazi wangu waliniambia leo nikicheza nitafunga. So namuomba Mungu na namshukuru Mungu, na goli hili nalifanya zawadi kwa wazazi wangu. Yeah, naamini wananiangalia, wananiona, basi goli hili liwe zawadi kwao. Nawapenda sana. Kila kitu kina wakati wake, kila kitu mimi naamini kwamba nitacheza. Yeah, mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitacheza, na kwa uwezo wa Mungu nitapambana kadri ya uwezo wangu na inshallah nitacheza. Yeah.
Kwa upande wa wachezaji wa African Sports, Seif Bihaki na Mohamed Mgunya wamesema mchezo dhidi ya Simba umewapa funzo na sasa wanaenda kufanyia kazi mapungufu yao.
Tunaenda kujipanga kupitia kwenye michezo yetu tuweze kufanya vizuri. Tumejifunza mambo mengi, mambo mengi yanatokea, kama kuna makosa makosa madogo ambayo yanatokea, wao kama timu kubwa wanaweza kuyatumia yale madhaifu yetu ambayo waliona, wakaweza kutuadhibu kutufunga goli 4.
Kila mtu alitengeneza nafasi, wenzetu wameonyesha uzoefu wao kwamba wao ni timu kubwa kushinda sisi.
Kwa sisi tutalichukua kama funzo ili kuelekea kwenye mchezo ujao wa ligi. Kwa sababu Simba ni timu kubwa, tunakubali, tuna appreciate. Tumejaribu kubiti, kupambana ili kuonyesha uwezo wetu. Nashukuru Mungu tulichokipata, matokeo on and all yamekuwa hivyo. Tumejifunza kitu kikubwa sana. Yaani haya ni mazoezi mazuri sana kuelekea mechi yetu ya dhidi ya wapinzani wetu Musoma Biashara United. Kwa sababu hili ni somo zuri sana. Tuna believe kwa makosa tuliyotengeneza, technical bench limeliona, ameyaona, tutaenda kufanyia kazi ili tuwe vizuri zaidi ili kuendelea mapambano katika ligi.
Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema baada ya ushindi wao wa leo dhidi ya African Sports, sasa wanaelekeza nguvu zote kwenye mchezo wa Machi 7 wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vipers ya Uganda utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunawapongeza sana wachezaji wetu hii leo, wamefanya kazi kubwa ya kuondoka na ushindi wa magoli 4, si jambo dogo. Tulieleza kwamba mechi itakuwa ngumu, African Sports si watu wa kuwachukulia poa poa, lakini hatimaye hii leo tumeweza kuondoka na ushindi na tumesonga hatua inayofuata. Tulikuwa uwanjani, uwanja Uhuru, tukicheza na African Sports, lakini akili yetu ilikuwa inawaza Jumanne dhidi ya Vipers. Yaani miili ilikuwa uwanja Uhuru, lakini akili ilikuwa inawaza namna gani tunafika Jumanne kucheza na Vipers. Kwa hiyo hili tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza nyota wetu, lakini akili kubwa na focus kubwa, mikakati na mipango yote rasmi inaanza jioni ya leo kuelekea siku ya Jumanne. Kama kawaida yetu, upande wetu wa hamasa na kwenda kufanya kampeni kubwa na ya kipekee ambayo haijawahi kufanyika Tanzania hii, sababu sisi ndio wababe wa masuala ya kampeni na waanzilishi wa masuala mbalimbali. Kwa hiyo rasmi kesho tunaanza kutangaza tunakwenda kufanya kitu gani kuelekea mechi yetu dhidi ya Vipers. Lakini yote kiujumla ni kwamba rasmi sasa tumeingia kuelekea maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Vipers. Taratibu rasmi kuhusiana na siku yetu kuanzia Ijumaa hadi Jumanne tutawajulisha waandishi wa habari kesho kwenye mkutano majira ya saa 5 asubuhi.
Nao mashabiki wa Simba wamefurahia ushindi dhidi ya African Sports huku wakiwaomba wachezaji wao kushinda pia mchezo ujao dhidi ya Vipers ya Uganda Machi 7 mwaka huu katika ligi ya mabingwa Afrika.
Nadhani kama sisi wana Simba tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunategemea ushindi tu lazima, kwa sababu hii timu ilikuwa ni ndogo kwetu. Naam.
Sasa kwa pengine kwa namna mlivyokiona kikosi chenu leo kuelekea michuano ya kimataifa, una lipi la kuzungumzia?
Mimi nadhani siku ya Jumanne siku tunapokutana hii Vipers tuna uhakika wa kushinda. Uhakika upo kwa sababu hapa kwetu japokuwa ile mechi ilitutoa kwenye mchezo, lakini mechi inayofuata lazima tupate ushindi lazima kwenye uwanja wetu.
Tumeupokea kwa furaha leo, tumekuja tu kuangalia burudani, wachezaji wetu wamekuja kupasha. Maana tulikuwa tunachokihitaji ilikuwa ni game ya Uganda. Tumesafiri vizuri, tumeenda tumerudi na ushindi. Leo wamekuja kufanya mazoezi tu kwa ajili ya kujiandaa na game ya tarehe 7 kurudiana na Vipers.
Kuelekea mchezo wa kimataifa, lipi la kuzungumza? Namna mlivyokiona kikosi chenu, una lipi la kuzungumza?
Bwana, mashindano ya kimataifa, mimi nachowaomba tu wachezaji wetu wacheze kwa jitihada. Sisi mashabiki tuko nyuma yao, wanapokwenda sisi tupo, jitihada zao uwanjani wanapotupa matokeo ndo wanazidi kutumotivate sisi wenyewe, tunakuja uwanjani kuja kuwasupport. Hivyo tunawaomba pia mashabiki wote wa Simba Sports Club wajipange kwa tarehe 7, waje kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Kama tulivyoona leo wamecheza vizuri, tumepata ushindi wa alama 3 muhimu na magoli 4. Kwa hiyo tunaendelea, ila muhimu zaidi ni hayo mashindano ya kimataifa, maana tunahitaji kuingia robo finali.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameomba mashabiki wao kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho wa hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa saa 1 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Kabisa kwa heshima kubwa ningependa nitoe pongezi zangu za dhati Kwa mashabiki na wanachama Young Africans walitokeza kwa wingi hapa Buguruni kwenye uzinduzi wa hamasa yetu kuelekea mchezo wa Real Bamako siku ya Jumatano pale Benjamin Mkapa. Lakini tumewaambia mashabiki wetu, sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tutaudharau mchezo huo tukiufikiria mchezo Jumatano peke yake. Lengo kubwa la klabu yetu msimu huu ni kutetea mataji ambayo tulitoa msimu uliopita, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Tayari kwenye ligi tunaongoza, tofauti ni pointi 8. Tupo kwenye FA hatua ya 16 bora, tunakwenda kukutana na Tanzania Prisons. Ni timu nzuri, timu ngumu ambayo huwa inatupa changamoto tunapokutana nayo. Lakini this time around naamini focus ambayo tuko nayo kwenye kutetea mataji yetu itatusaidia kupata morali na kuhakikisha tunafanya vizuri kwa mchezo huo. Ni wao mashabiki wa Young Africans, tumeshawatangazia mechi imehamishwa kutoka Benjamin Mkapa, itapigwa kule Azam Complex. Kwa hiyo niwaombe kwa wingi kesho majira ya saa 1 tujitokeze kwa wingi. Azam ni uwanja mdogo ule, kwa hiyo tukaujaa pale, tukaujaza, tukaweka shangwe letu pale na tukaweka alama kuweka mchezo Jumatano, kwa maana kujenga hamasa na morali kwa kufanya vizuri siku ya kesho inshallah. Wachezaji wa Young Africans sasa hivi wamekubaliana jambo moja: kupambana kufa na kupona, kupambana jasho na damu kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki watu wanapata furaha. Kwa hiyo mchezo wa kesho wameniambia hawatauchukulia poa, watakwenda na gia zote kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Hatuwezi kupoteza mchezo huo alafu tukawa tuna focus na mchezo wa kimataifa peke yake. Kwa hiyo ile na kujitoa kwenda kupambana, tushinde mchezo huo, tujenge hamasa nzuri kuelekea mchezo Jumatano dhidi ya Real Bamako.
Naye kocha mkuu wa Tanzania Prisons Mohamed Abdallah Baresi na nahodha wa timu hiyo Benjamin Asukile wameeleza namna walivyojiandaa kuchuana na Yanga katika mchezo wao wa hapo kesho.
Nadhani ni mchezo utakuwa ni mchezo mkubwa Tanzania, kwa sababu tunacheza na timu ambayo tayari inashiriki mashindano ya kimataifa, inatuwakilisha Yanga Sports Club. Mchezo huu mchezo ambao utakuwa wa kuvutia kwa sehemu zote mbili. Na imani timu yetu ya Tanzania Prison inahitaji matokeo, inahitaji kuonao kupata nafasi ya kuwakilisha, sababu sasa hivi tunashukuru mpira Tanzania popote unafungwa, nyumbani, ugenini. Kwa hiyo nadhani kila kitu kimeimarishwa. Kwa hiyo nadhani mpira kesho kwa alojiandaa vizuri nadhani ndio atakayeshinda. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu tutaingia kama Tanzania Prison kuheshimu Yanga, sababu Yanga ina wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo kwa time yoyote. Lakini na sisi tumeandaa game plan yetu ambayo tutakwenda kutumia kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo kwanza tunajua kwa sababu ni lazima mshindi apatikane kwa aina yote. Kwa hiyo lazima kuwe tuwe na tahadhari, tuwe tunaheshimu kwa kila maeneo sababu tunawafahamu. Tusende katika hali ya kufanya makosa mara kwa mara, kwa sababu ile ni timu ambayo ina wachezaji. Ninapozungumza kwa timu ambayo ina wachezaji ambao wa kimataifa ambao watakuwa na ufundi fulani japo kidogo, kwa sababu inawezekana technique wanakuwa wako juu kidogo. Kwa hivyo nadhani ile yote inaweza kutokezea wao wakatuhukumu kwa kupitia zile faulu ambazo tutakuwa tunazifanya sisi katika maeneo yetu ya hatari.
Yaani kibarua cha kesho sio kigumu sana kuliko ugumu ambao tunaenda kukutana nao mbele katika mechi sita za muhimu, kwa sababu sometime unaweza kutumia nguvu nyingi kupambana kwenye mechi moja ambayo nani, afu ukaja kupoteza mechi kadhaa zijazo mbele, afu mkaipoteza timu ya watu kwenye ramani ya soka. Kwa ni vitu kama mimi huwa nakaa naangalia nafikiria, tunajaribu kuangalia jamani, okay, mchezo wetu wa kesho na Yanga ni mchezo muhimu sana, lakini ukiachana na hiyo tuna mechi za muhimu zingine sana mbele. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia kubalance nini cha kufanya, lakini hatuendi kucheza kama tumesarenda. Tuenda kucheza kwa kuwaheshimu Yanga.
Klabu ya Yanga imezindua hamasa ya mashabiki kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako utakaochezwa Machi 8 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga Haji Mfikirwa ameomba mashabiki kuendelea kukata tiketi kwa wingi kwa sababu wachezaji wanahitaji nguvu ya mashabiki.
Kumbushe kwamba siku hiyo tuna kazi mbili tu. Sisi kama mashabiki tuna kazi mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuujaza uwanja, na kwa jinsi ninavyoona hapa mnanihakikishia kwamba uwanja utajaa, au sio? Uwanja utajaa au hautajaa? Uwanja utajaa hautajaa? Kwa hiyo kazi ya kwanza hiyo tumeimaliza, si ndio? Kazi ya pili tukishajaa uwanjani, kazi yetu ni kushangilia timu yetu na kuwazomea wapinzani.
Timu ya mkoa wa Queens ya Iringa imeendelea kujipanga na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara baada ya kuvurunda mzunguko wa kwanza, na Jumatano ijayo watacheza na Tiger Queens kutoka Arusha. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Kocha Miraji Fundi anasema tayari wachezaji wameweza kujifunza kuhusiana na ligi kuu na sasa wanajipanga kufanya vizuri hasa katika michezo ya nyumbani.
Sisi kipindi kizima tulikuwa tunahangaika na kuongeza uwezo wa wachezaji na wachezaji kuanza kuzoea mazingira mashindano makubwa, na hilo tumefanikiwa. Naamini kwamba katika mzunguko huu wa pili sisi tutapambana kuhakikisha kwamba pointi nyingi ambazo tunacheza nyumbani, tuna michezo katika michezo tisa, michezo sita tunacheza nyumbani.
Akizungumzia kuhusiana na ushindani katika msimu uliopita, Miraji Fundi anasema kwa sasa ligi imeendelea kuwa bora na timu kubwa zimesajili wachezaji wengi kutoka nje ya nchi.
Sasa hivi ni uwekezaji, mpira ni fedha, na unaona timu nyingi ambazo zinafanya vizuri maana yake zimewekeza vizuri, na sisi tumetoka chini. Timu inayotoka chini kidogo ina matatizo, hata nafasi ya viongozi kujipanga kidogo ilikuwa bado sio nzuri, lakini naamini kwamba ligi ya mwaka huu ni ligi ya ushindani, ni ligi kubwa, ni ligi yenye wachezaji bora, wachezaji kutoka nje ya nchi. Ukichukulia timu kama Simba.
Timu ya mkoa wa Queens bado ina changamoto za kiuchumi zinazopelekea kufanya vibaya katika ligi kuu, hivyo kuwaomba wadau mbalimbali wa soka kujitokeza na kuisaidia ili iweze kubaki katika ligi kuu ya wanawake. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tamati ya Mshikemshike viwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.